Dhahiri kwamba lugha ni nyenzo muhimu kwa utangamano. Kwa hivyo, lugha ya Kiswahili ndiyo daraja linalotuunganisha na kutuweka pamoja wana wa Afrika Mashariki. Nyinyi mnafahamu zaidi historia ya Kiswahili kwamba maendeleo ya ukuaji na kuimarika kwa matumizi yake yalichangiwa na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na shughuli za biashara zilizofanyika kupitia misafara ya baharini na nchi kavu baina ya watu wa mwambao wa Afrika Mashariki, maeneo mengine ya ndani ya Afrika Mashariki na Kati na sehemu nyingine duniani. Lugha hii iliteuliwa ili iweze kutumika katika ukanda wote wa Afrika ya Mashariki, na sasa kwa mafanikio makubwa Kiswahili kinatumika duniani kote. Ndio maana tuko hapa kuadhimisha siku hii. Aidha, ni jambo la faraja na kutia moyo kuona jitihada mbalimbali zinafanywa na mataifa yetu ya Afrika Mashariki katika kukiendeleza, kukienzi na kukitukuza Kiswahili, eneo ambalo ndio chimbuko la lugha hii. Taasisi zetu za elimu kuona mahitaji yanayozidi kuongezeka ya lugha ya Kiswahili duniani kuwa ni fursa, na pia niwahimize vijana wetu wajue kwamba Kiswahili nacho hivi sasa ni bidhaa inayoweza kuwapatia ajira.
Pia tunatoa shukrani kwa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika, kwa uamuzi wa kuamua kuwa Zanzibar iwe ndio eneo la kwanza katika nchi za Jumuiya za Afrika Mashariki katika maadhimisho haya. Uamuzi huo ni wa busara, kwani Zanzibar ambapo ndiyo makao makuu ya Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki na pia kitovu cha lugha ya Kiswahili. Tunasema asanteni sana kwa heshima mliotupa sisi Tanzania.
Ya Kiswahili ina mchango mkubwa katika maendeleo na utangamano wa kikanda wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lugha ya Kiswahili huzungumzwa na takriban wananchi wa nchi zote za Afrika Mashariki kama ulivyojionea mwenyewe Mheshimiwa Rais, yaani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na hata Sudani Kusini wameanza kujifunza Kiswahili.
Kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar ni historia ya pekee katika kukuza utamaduni wa Mwafrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na lugha ya Kiswahili kutumika katika shughuli rasmi za Umoja wa Afrika, lugha hii inakuwa ya kwanza ya Afrika na ya 8 duniani kwa kuwa na siku maalum ya kuadhimishwa.
Hapa kama nchi ya Burundi ili kuwatia moyo kuhusu Kiswahili. Msiwe na wasiwasi tena kama zamani. Kulikuwa na msemo ambao ulikuwa unasema Kiswahili kilizaliwa Zanzibar, kikalelewa Tanzania bara, kikapata ajali Kenya, kikafia Uganda, alafu kikazikwa Burundi au Rwanda. Lakini kwa leo hii tunawahakikishia kuwa kama kilizikwa Burundi au Rwanda, kimeshafufuka.
Mara nyingi tukisikia kuwa mabaraza ya Kiswahili yanaandaliwa na yataanzishwa katika nchi wanachama Afrika Mashariki. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwasisitiza wanajumuiya wenzetu waanzishe mabaraza ya Kiswahili ili tuendelee kushirikiana na kushikamana katika kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Tunalipokea tamko hili la UNESCO na kulithamini kwa kuwa linatupa nafasi adhimu na ya kushindania na kiushindani kimataifa.
Kiswahili ni lugha inayozungumzwa kwa watu wanayokaribia milioni 200 kote duniani na ni lugha inayotumiwa zaidi barani Afrika.
Sababu mimi sitaki uenda ushindwa kwa barabara. Lazima kuomba utembea kila watu tusimsikie mimi unasema nini.
Kwa shule zetu zote tutaanza kufundisha Swahili. Itakuwa lazima kwa mtu yote, ni lazima, siku kuchagua peke yake, lakini lazima mtu yoyote ajue Swahili.